Karibu ndugu mtazamaji, tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya kama kawaida. Natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji. Leo nataka nikuelekeze kitu ambacho ni cha msingi sana. Watu wameuliza sana hili swali. Unajua mapafu huzalisha mucus ama kamasi, lakini inatakiwa izalishe kwa kiasi ambacho kinahitajika. Sasa inapotokea mapafu huzalisha sana mucus kwa kiasi kikubwa, hii inaweza ikapelekea matatizo makubwa sana katika mwili wako. Hii mucus ikizidi inaweza ikapelekea tatizo la kukohoa mara kwa mara, kukereketwa mara kwa mara kwenye koo, lakini pia kusikia uzito kwenye kifua au mapafu na kupumua kwa shida kama vile una tatizo la asthma ama pumu. Lakini pia unaongea kidogo I say, watu wengi wanapata tatizo hilo. Sasa mucus, kuna mitishamba nzuri kwa mucus na kuna matunda na mboga za majani nzuri kwa mucus, lakini kuna sababu ambazo hupelekea, kuna vitu ambavyo huchochea, yani vyakula tu ambavyo huchochea mucus kwa kiasi kikubwa. Sasa leo nataka nikuelekeze vitu ambavyo ni hatari kwa kuzalisha mucus, yani vitu ambavyo vinazalisha mucus, vyakula ambavyo ukivizoea sana ama kama una dalili hizo ama una tatizo hilo, basi epukana na hivyo vyakula. Zinazalisha sana mucus katika mwili wako, na mwisho wa siku utashindwa hata kuongea vizuri, kupumua vizuri, na wengine wanakuwa ni chronic, haiponi haraka, yani wametumia dawa sana. Ingawa dawa yake inapatikana Erastobe Food Product, ni kali kidogo, lakini iko vizuri. Itafungua viriba hewa, itafungua mfumo wa mapafu na utakaa vizuri. Na mucus haitazalishwa kwa wingi, itazalishwa kwa wastani. Unaona, mimi nilikuwa ni mwango wa tatizo hilo enzi hizo. Kwa hivyo utapona vizuri. Group la kwanza ya vyakula ni pamoja na vyakula au product zinazotokana na maziwa. Maziwa fresh hutaki kutumia. Maziwa mgando hutaki kutumia. Jibini, siagi hutaki kutumia. Huzidisha tatizo la mucus. Jamii za ice cream sio nzuri sana kwa tatizo hilo. Na group la pili ni vyakula vya sukari nyingi, jamii za keki, pipi, peremende, biskuti, vinywaji vya sukari aina zote, jamii za soda. Yaani utakiwi kutumia hizo stimulating beverages, utakiwi kutumia kama mucus inazalishwa kwa kasi, huzidisha tatizo hilo na utapata shida zaidi, kwa sababu sukari hukuza uvimbe katika mwili wako na huongeza kasi ya uzalishaji wa mucus. Hiyo ndio sifa ya sukari. Hata fungus hukua sana ama hufurahia sana wanapokutana na hiki kitu. Kwa si vyema ukatumia hivyo vitu. Na group lingine ni vyakula vya mafuta mengi, hasa vile ambavyo vimekaangizwa kwenye mafuta, jamii za samaki, nyama, yani vile ambavyo vimekaangizwa, hizi dagaa za kukaangizwa, za kukaangwa ni hatari sana, huongeza uzalishaji wa mucus. Hivyo vyakula hunyima seli uhuru, inaweza ikakupelekea tatizo kubwa sana, ama hili tatizo ikazidi zaidi. Hata jamii za maandazi, chapati, vitumbua, unaona, vyote ambavyo vimekaangizwa si salama kwa tatizo hilo. Group lingine ni pamoja na vyakula vya wanga uliosindikwa, jamii za mkate mweupe, jamii za tambi. Hivyo vyakula vikiingia mwilini hubadilika haraka na kuwa sukari, kitu ambacho inaenda kupelekea uzalishaji wa mucus kuwa juu zaidi katika mwili wako. Group lingine ni pamoja na nyama nyekundu, jamii za nyama, nyama nyeupe ama nyama nyekundu, na hasa zikikaangwa kwenye mafuta mengi, huzidisha mucus kwa kiasi kikubwa. Hivyo kama unajua una tatizo hilo, basi epukana na hivyo vyakula. Group lingine ni pamoja na vyakula vyenye gluten, vyakula ambavyo vina gundi, jamii za ngano, shairi na baadhi za nafaka nafaka, hasa kwa wale watu ambao wana allergy. Kama una allergy na hivyo vyakula, basi weka pembeni kama mucus inazalishwa kwa wingi, kwa sababu hizo hubadilika, jamii hizo za nafaka na kuwa wanga. Hivyo basi itakupelekea matatizo zaidi na uzalishaji wa mucus itakuwa juu zaidi. Hivyo basi sasa nitakuwa utumie juice mchanganyiko wa carrot na tango. Unaweza ukakamulia na limau kidogo.
Ukatengeneza hiyo juice ukaweka kwenye chupa vizuri kabisa, alafu uwe unakunywa mara kwa mara baada ya kuacha hivyo vyakula. Jamii za citrus fruits, jamii za machungwa, malimao, maboflo, machenza ni nzuri sana, hasa vyakula vya alkaline base, vyakula ambavyo hufukuza asidi ni nzuri sana katika kupunguza uzalishaji wa mucus au kamasi kwenye mapafu, na hivyo itakusaidia sana. Na hasa watu wenye uzito mkubwa wanapata sana tatizo hili, hata kukoroma usiku pia. Sasa tumia hivyo vyakula, lakini pia ikiwezekana fanye mazoezi na unywe maji mengi, itakusaidia sana. Ngao King ni nzuri sana kwa tatizo hilo, itakusaidia sana, pamoja na pilipili ndefu itakusaidia sana kupambana na tatizo hilo. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza vyakula ambavyo huzidisha uzalishaji wa mucus au kamasi kwenye mapafu. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.